Mimi niwaambie tu Musa Balla Conte ameanza safari na wakati wowote atatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuanza majukumu mapya kwenye kikosi cha Young Africans. Hizi ni habari njema sana hasa kwa mashabiki wa Young Africans ambao tayari dili la mchezaji ambaye walikuwa wakimuhitaji kwenye kikosi chao Engineer Hersi Said baada ya kusafiri mpaka Tunisia na kumaliza kazi haraka na iwezekanavyo. Hizo habari ambazo unazisikia kwa wahuni huko pembeni, hizo ni kelele tu za kutaka kurefusha sakata la hili genge, ila tayari Young Africans wameshamaliza na mchezaji, wameshamalizana na klabu, wameshamalizana na management ya mchezaji husika, si mwingine ni Musa Balla Conte, na tayari nyota huyo ameanza safari kuja Tanzania kwa ajili ya kuanza maisha mapya ndani ya kikosi cha Young Africans. Ikumbukwe tarehe 26 ya mwezi Julai Young Africans wataanza kuonesha timu yao ikiwa watacheza na Safari Lager, timu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kucheza tarehe 26. Baada ya hapo Young Africans wataanza safari ya matumaini ya kuanza msimu 2025-2026 wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano ya ndani ambapo Young Africans wamealikwa kwenda kucheza na APR ya pale Rwanda katika dimba la Amahoro Stadium, ikiwa ni kwenye siku ya APR Day kama ilivyo siku ya mwananchi. Baada ya hapo Young Africans wataingia tena pre-season walipoalikwa kwenye mashindano ya timu nne mabingwa katika kila taifa watakalotoka, akiwemo bingwa wa Angola, bingwa wa Namibia, wote hao ni mabingwa. Sasa basi tuseme ya kwamba habari ambazo unazisikia zikienea kwenye mitandao ya kijamii ya Musa Balla Conte kujiunga na Simba Sports Club, tayari dili hilo limeshakufa zamani sana, kwa sababu Young Africans wanayo ITC ya mchezaji Musa Balla Conte. Kwa sababu hiyo inatosha kusema kwamba hakuna namna Simba Sports Club wanaweza wakafanikiwa kukamilisha usajili wa mchezaji huyo, labda kama CS Sfaxien wangekuwa bado hawajatuma ITC ya mchezaji huyo kwenda Young Africans. Na habari njema zaidi ni kwamba anayeondoka ndani ya Young Africans tayari wameshapata mrisi wake, kwa maana Khalid Aucho anaondoka kwenye kikosi cha wananchi, anaingia Musa Balla Conte. Yaani wanatoa chuma, kinaingia chuma zaidi, lakini chuma kinachokuja bado ni damu changa, kinatoka chuma kinachoelekea kuzeeka, kinaingia chuma ambacho damu yake bado inachemka. Hii ni ishara ya kwamba maboresho ndani ya kikosi cha Young Africans chini ya Engineer Hersi Said yanaendelea kwa kasi kweli kweli. Lakini upande wa pili watu wanadanganywa kwenye mitandao. Umeona wameibua mjadala mpya baada ya kushindwa kwenye vita ya Musa Balla Conte ya kwamba Young Africans wanadaiwa na mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Na Young Africans kupitia kwa afisa habari wao Al Shaban Kamwe amekiri ya kwamba Young Africans hawadaiwi na timu yoyote, hawadaiwi na mchezaji yoyote anayeitwa Prince Mpumelelo Dube kwa sababu wameshamalizana naye. Na hizo habari unazozisikia kwamba wanakwenda FIFA, wanajaribu tu kufifisha stori ya kwamba wameshindwa kwenye vita ya kumwania kumsajili Musa Balla Conte. Tajiri alisema kwamba atatoa pesa kwa ajili ya usajili, lakini ukweli ni kwamba hizo pesa hazipo. Tajiri anazuga huku akiendelea kutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kujinufaisha yeye kama mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Na ukweli ni kwamba Mwamba ameanza safari na wakati wowote atatua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuitumikia timu yake mpya ambayo amekubali na kusaini nao mkataba kuelekea msimu ujao wa 2025-2026. Majanga yataendelea, vilio vitaendelea kama hawatakumbuka kwamba huu ni wakati wa kuboresha, na zimesaliwa takriban wiki mbili pekee dirisha la usajili lifungwe, na hapo ndipo itakuja msimu ujao utasikia GSM.